Tazama, mfalme alikuwa amekasirikia wafanyikazi wake wawili na akawatupa gerezani, na mimi nilikuwa mmoja wa hao waliotupa gerezani, na mwingine ni yule aliyekuwa ni mwokaji. Sasa tazama, tukiwa huko gerezani, siku moja tukaota ndoto kwa wakati mmoja, na tukawa hatuna mtu wa kutafsiri hiyo ndoto yetu, lakini pakatokelezea kijana mmoja Mwebrania ambaye alitueleza ndoto zetu maana yake, na yeye ndiye aliyeniambia mimi ya kwamba baada ya siku 3 ningerudi kazini tena, na ndivyo ilivyokuwa tena. Akamwambia yule mwenzangu ya kwamba baada ya siku 3 yeye angeng'olewa kichwa na akanyongwa, na ndivyo ilivyokuwa. E mfalme, huyu kijana kama tunaweza tukamuita, bila shaka anaweza akatusaidia kuitafsiri ndoto. Joseph anakumbukwa ama hakumbukwi? Sasa nauliza, anakumbukwa ama hakumbukwi? Yaani Mungu anafanya mambo ambayo yatafanya tu Joseph akumbukwe. Mfalme akaitisha mara moja, akasema haraka, nendeni mkamchukue. Na ukumbuke wakati huu sasa ni hao maaskari wenyewe inabidi waende wakamtoe gerezani. Si ajabu hata huyo Potifa mwenyewe, kwa sababu ndiye alikuwa bodyguard mkubwa, ndiye ambaye kwa sababu sasa hivi mfalme amesema na amesema atolewe aletwe, huyo Potifa mwenyewe ndiye aliorganize aende akachukuliwe, na yeye mwenyewe akamleta mpaka mbele ya mfalme. Kwanza Joseph akanyolewa kwanza, maana unajua ukiwa kule jela wakati mwingine hata wakati wa kwenda kinyozi huko. Kwa hivyo alipotoka akaingia mahali kwanza akanyolewa vizuri, akapewa nguo nyingine mpya, akavua nguo za jela mara hiyo hiyo akapewa nguo mpya ambayo ingemwezesha kusimama mbele ya mfalme. Na hiyo nguo mpya wao ndio wanajua ilitoka wapi, hawa askari. Mungu ameanza kumlipia Joseph sasa. Akasimama mbele ya mfalme na mfalme akasema, habari zako zimenifikia, nimepata habari zako ya kwamba wewe unaweza kutoa tafsiri ya hii ndoto, hivyo nataka nikuambie ndoto yangu, nipatie tafsiri. Joseph akasema, hata si mimi, lakini huyo Mungu ndiye ambaye atampatia mfalme majibu ya amani. Si mimi nitakayefanya kazi, lakini Mungu ndiye atakayempatia mfalme majibu ya amani. Sema mfalme akaanza kusema, oh, mimi nilikuwa nimelala nikaota, sijawahi kuona hivi. Ng'ombe walionona sana wakatokelezea Bwana, wakaanza kulisha kando ya mto. Nikianza kufikiria habari ya ng'ombe saba, wengine waliokonda saba nao wakatokelezea, wakawameza hawa saba walionona na wakaendelea na kukonda kwao. Nikifikiria hayo, ninaona haya mabua ambayo yamejaa kabisa, yamenenepa, ya nafaka, ambayo yana nafaka iliyo nzuri saba, nayo ndiyo haya yamekuja. Nikifikiria haya yaliyonenepa, mengine yaliyo hafifu ambayo yamepeperushwa saba na upepo wa mashariki, yaliyokonda dhaifu, yaliyokauka, nayo yakaja, lakini yakaja yakayameza haya yaliyonona. Sasa hiyo ndio ndoto yangu kijana, ni nini maana yake? Joseph akamwambia, kwanza sikia ndoto ya mfalme. Hizi ndoto hizi mbili zote unazoziita ndoto mbili, si mbili, ni moja. Kwanza hizi ndoto zote ni moja, maana zote zina maana moja, ni ndoto moja ambayo Mungu ameileta kwenye vitengo viwili tofauti tofauti kuonyesha ya kwamba hii ndoto hii ni ukweli. Mungu anamuonyesha mfalme mambo ambayo yanaenda kutimia hivi karibuni. Kwa hivyo haya ni maneno ya uhakika ambayo ni Mungu anaenda kuyatimiza hivi karibuni. Hebu angalia vizuri, Kitu. Akamwambia hawa ng'ombe saba walionona na haya mabua saba ya nafaka zilizonona, hiyo ni miaka 7 ya utele ambayo itaijia nchi na ulimwengu mzima. Kuna miaka 7 ya mavuno ambayo itakuja si kitambo, ambapo watu watavuna kabisa mfululizo, yani kuvuna, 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 miaka 7 mfululizo. Lakini baada ya miaka 7 hiyo kutakuja miaka 7 mingine ambayo itakuwa ni ya njaa kabisa kabisa, njaa ya mfululizo miaka 7, kiasi cha kwamba yale yote mavuno ambayo yalipatikana ndani ya miaka 7 yote yatamezwa na hii njaa, mpaka watu wawe hawana kitu kabisa, dunia nzima kuwe hakuna chakula. Kwa hivyo hiyo njaa itakuwa kali mpaka itawafanya watu wasahau ya kwamba walikuwa na miaka 7 ya utele. Joseph akaendelea akasema, sasa la kufanya mfalme, ninakushauri hakikisha kuanzia sasa ndani ya hiyo miaka 7 kwanza unatengeneza maghala ya kiserikali katika maeneo tofauti tofauti. Halafu hiyo miaka 7 uambie kila mwananchi ya kwamba katika yale mavuno yake atakayovuna awe anapeana sehemu ya tano, sehemu ya tano ya yale mavuno yake awe anaipeana kwa serikali. Hiyo itakuwa ni akiba ya serikali ambayo wakati ule wa miaka 7 itakapokuja, wewe kama mfalme na nchi yako hautakuwa na shida, kwa sababu utakuwa na chakula cha kutosha cha kuwalisha watu wako, na wakati huo utakuwa na uwezo wa kuwauzia wananchi wako kwa bei ambayo ni nafuu. Akaendelea Joseph akamwambia, pia mfalme atafute mtu mwenye hekima ambaye atakuwa ni msimamizi mkubwa wa hayo maghala yote, atakayesimamia kila kitu kinachopatikana, ndiyo mfalme asipate hasara, na kila eneo aweke maofisa ambao watakuwa kazi yao ni kuokota na kuchukua hayo mazao na kuyaweka kwenye kwa serikali. Joseph amemaliza kazi yake. Farao akamuuliza Joseph, nimpate wapi mtu mwenye hekima na mwenye roho wa Mungu kama wewe? Nimpate wapi? Akasema, kwa sababu Mungu wako ndiye ambaye amekufunulia maneno haya, sioni mwingine ambaye ana hekima kuliko yako. Kwa hivyo sasa hivi ninavyoongea, wewe nimekufanya kuwa gavana katika nchi yangu, nimekufanya kuwa gavana, wewe ndio utakuwa in charge ya hayo yote umeyasema, hivyo vyakula na kila kitu, nimekufanya kuwa mkubwa, na pia nchi hii na nyumba yangu na kila kitu nimekufanya kuwa msimamizi. Na kuanzia sasa wewe utakuwa ni kama mwanachini wa Farao, yaani mimi nitakuwa hakuna kitu kingine, ni ile tu cheo, lakini mambo mengine yote ni juu yako wewe, ndio utakuwa ndio bwana kupanga kila kitu ni wewe. Na akasababisha watu wote kwanza, akachukua gari nzuri akampatia ya kumtembeza, akachukua pete yake ile ya kifalme akamvisha, akamvalisha nguo za kifalme na akamwekelea na crown ya kifalme, na kwenye ile gari akaambia, sasa mtembezeni.
Oe. Wa ismu gani? Wewe Moses. Ndio.
Bila shaka kina Potifa ndio wanafanya kazi hiyo, tembezeni huyu mtu katikati ya watu.
Ndio.
Na akaamurisha watu ya kwamba kila mtu anayemuona Joseph apige magoti ainame, apige magoti afanye nini?
Ainame.
Na mtu asienue mguu wala kichwa wala kidole pasipo amri ya Joseph. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Joseph kutoka jela akafanyika kuwa mtawala, akawa ndiye the second in command katika nchi ile ya Egypt, yani akainuliwa, Akafanyika kuwa mtu wa thamani, akawa mkubwa. Yeye akapewa mpaka na mke. Yule Farao akampatia mke saa hiyo hiyo, tena mke wa kuhani, si mke wa hivi hivi tu, ambaye alikuwa ni mke wa kuhani. Mke wa kuhani kama ni mtoto wa pasta. Akapewa mke na akapewa mke na cheo na kazi ikaanza mara hiyo hiyo. Naanza kufikiria bibi ya Potifa na Potifa raundi hii walikuwa na la kusema kweli juu ya Joseph. Maana sasa Potifa ndiye alikuwa ni hakikishe huyu mtu ana bodyguards, kila anapokwenda amelindwa, kwa sababu ni mtu mkubwa, alindwe. Sasa ikawa Potifa mwenyewe akimwona Joseph ni apige nini? Salute, kwa sababu ni mkubwa. Joseph akisema nataka hili lifanyike, Potifa mara moja anafanya. Yule bibi ya Potifa hasikiki tena, akanyamaza na akanyamaza kabisa. Walikusudia mabaya juu ya Joseph, lakini Mungu akayakusudia yawe mema. Ndugu zake walimkataa kwa sababu ya ndoto ya kuwa atakuwa mtu mkubwa, hawakutaka itimie. Wakaja akawekwa gerezani, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu na anasema nayajua mawazo na kuwazia ni mema, sitakuacha. Hatimaye akayatimiza yale ambayo alikuwa akimwonyesha Joseph. Na ikutie moyo hadithi hii ya kwamba wewe usiangalie leo na ukakata tamaa. Leo yako inaweza kuwa ngumu, lakini Mungu anayo mawazo mema ya maisha yako. Usiogope, usiwe na shaka, hata iwe nini, upitie shida, watu wakuchukie, wakufanyie mabaya, wakutende hayo yote. Kumbuka Zaburi ya 46 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hatakuacha, atakupungukia na atabaki kuwa Mungu kwako. Kama alikuwa pamoja na Joseph, hata wewe ukimtumaini atakuwa pamoja nawe. Ni wangapi wanasema kuanzia leo ninamwamini huyu Mungu ambaye alimtendea Joseph, ninamwamini atanitendea hata mimi. Ninaamini ya kwamba wakati wangu wa kukumbukwa umefika. Wakati wa kukumbukwa umefika. Wakati wa Mungu wa kukumbukwa ukifika, mambo yanabadilika. Inua mkono wako juu, inamisha kichwa chako mtu, inamisha kichwa chako kila mtu. Nikisema unafanya, inamisha kichwa chako, funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Nataka niombe na wewe wakati una majira. Ee Mwenyezi Mungu, tunasema utukuzwe, maana wewe ni Mungu ambaye ahadi zako ni za milele, ukisema hakuna wa kupinga. Wewe Mungu ambaye ulianza kumuonyesha mambo makubwa Joseph, licha ya zile changamoto na chuki alizozipitia mpaka mwisho akaishia gerezani, haukumwacha Joseph, ukasimama naye, na katikati ya yale yaliyotendeka kupitia kwa ndoto zile zile ambazo zilimfanya apitie shida, Bwana ukatumia zile ndoto ili kukamilisha ndoto yake. Ndivyo ninawakabidhi watoto wa mikononi mwako Bwana wa mabwana, una mawazo mema juu ya maisha yao, wewe una mpango mwema. Ninaomba ya kwamba kawasaidie wawe watu thabiti, kawalinde, kawahifadhi, kawasimamishe, kawapiganie, kawatetee, ya kwamba mishale ya adui inapotumwa kinyume chao isifaulu katika jina la Yesu. Kumbuka watoto hawa, kumbuka na jamaa zao, kumbuka na walimu wetu, kila ambaye amekuwa anatarajia kitu kutoka kwako Bwana kakitende katika jina la Yesu. Ukawe ni mchana wa kukumbukwa, ikawe ni siku ya kukumbukwa, kwa sababu wewe ni Jehova Mungu usiyeshindwa. Ninakupenda kwa matendo makuu ambayo umeyatenda leo, na jina lako limetukuzwa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen, amen, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni Genesis 40 and 41. Genesis chapter 40 and 40.
Chapter 40 and 41. Naomba muwe mnasoma ili tusonge mbele. Hii kitu tutasonga nayo na tutabarikiwa. Ni wangapi kufikia hapa sasa wanabarikiwa na story ya Joseph jamani? Ni wangapi wanasema Mungu wetu anaweza? Basi uwe na wakati mwema, mubarikiwe na waruhusu mwende madarasani kila mtu.